السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الخلق أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumsalia mtume wetu sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa bado tuendelea na darsa yetu hini ya kuzungumzia kiyama na baadhi ya alama zake. Na katika darsa ya jana tulizungumza namna gani kiyama kina vituko vyake, na tukasoma baadhi ya aya katika Qur'an ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuonyesha vituko vya kiyama, kama pale Mwenyezi Mungu alipotuambia kiyama kikisimama kila anayenyonyesha atashughulika, amsahau yule anayemnyonyesha. Kila mwenye mimba ataizaa mimba yake, na watu wote wataonekaniwa kama walevi, na ilhali si walevi, ni adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kama pale tuliposoma aya za Qur'an kwamba siku hiyo mtu atakuwa tayari kumtoa mtoto wake, kumtoa mke wake, familia yake, na hata kuitoa dunia mzima, lakini aokoke yeye peke yake kwa sababu ya ile adhabu kali ya siku hiyo. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu, dunia hii lazima iwe na mwisho, na mwisho wa dunia ni kusimama kiyama. Swali ambalo ndiyo darsa letu la leo, swali ambalo tulilizungumzia jana, ni kitu gani kitakachotokea ambacho kikitokea hicho sasa kiyama tayari? Ni jambo gani litakalofanyika ambalo likifanyika hilo sasa kiyama tayari kusimama? Ndugu zangu, kiyama kusimama mwanzo wake, jambo ambalo likifanyika ni kiyama tayari, ni watu wote walioko ulimwenguni kufa, watu wote wafe. Watakapokufa watu wote, sasa hapo kiyama tayari kusimama. Maadam bado katika hii ardhi kuna mmoja katika watoto wa Adam, basi kiyama hakiwezi simama na kuna mtu yuko hai. Ni lazima watu wote wafe. Sasa je, tutakufa mmoja mmoja tukizikana mpaka abakie yule wa mwisho iwe hana wa kumzika, ama itakuwa namna gani? Kwa sababu ikiwa ni mmoja mmoja twazikana duniani, twapungua twapungua, watu hawazani tena, hiyo itakuwa ni habari ndefu sana. Watu wazikane mpaka kubakie mtu huyu mmoja, aende akachimbe kaburi lake ajitie pale ndani, kisha alafu ana yale masururu ya usukuma mchanga ajitilia yeye mwenyewe, maanake ambakia yeye peke yake. La, Watu kufa wote waishe, si namna hiyo. Lakini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ametuelezea katika Qur'ani watu kufa wote ni namna gani. Katika Suratun Naml aya ya 87 Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, wa yauma yunfakhu fis-sur, na siku litakapovuviwa parapanda, fasa'iqa fafazi'a man fi samawati wa man fil ard, wakamalizika wakafa wote walioko mbinguni na walioko ardhini, illa man shaa Allah, isipokuwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewataka hao wawe wapo. Wa kullun atauhu dakhirin, na watu wote watamjilia Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni wadhalilifu, hali ya kuwa ni wanyonge. Sasa aya hii ndiyo inayotuonyesha namna gani sote tutakufa. Si kwamba watu wataanza kuondoka mmoja mmoja, tuzikane tuzikane mpaka abakie mmoja hana wa kumzika. La, hivi hivi tulivyo, hivi hivi dunia ilivyojaa, hivi hivi tunavyotembea na kufanya shughuli zetu, hivi unavyoona kama hivi sasa, watu watakufa wote kwa pamoja. Parapanda likipigwa, viumbe vyote vitakufa. Kwa hiyo hakuna kwamba tutazikana mmoja mmoja, tutakufa sote baada ya kuvuviwa parapanda. Na aya zinazozungumzia kuvuviwa parapanda ziko tele katika Qur'ani, zimejaa, hazina kazi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba malaika ambaye ni maarufu kwetu kwa jina la Israfil, na ndiye aliyewakilishwa kupiga hilo parapanda. Atakapolipiga watu wote watakufa bila ya kuumwa, bila ya kuwa mgonjwa, bila ya lolote, watu wote watakufa. Na ndiyo maana wale waliopita nyuma Mwenyezi Mungu baadhi yao aliwaangamiza kwa ukelele. Kuna watu Mwenyezi Mungu aliwaangamiza kwa ukelele peke yake. Fa amma thamudu fa uhliku bitaghiya, ukelele tu. Kwa sababu haya masikio Mwenyezi Mungu alotuumba nayo haya kusikia, yana kiwango chake cha kusikia. Sauti ikiongezwa zaidi ya kiwango chake, masikio huumia, hayawezi kubeba sauti hiyo. Hapa tu msikitini hivi vipaza sauti viwe vyaleta shida, sauti mara ya panda mpaka yatoka ile kali ile, sote tutatia vidole kwenye masikio hapa, sote itatuumiza, kwa sababu imepanda ile sauti ikapanda mpaka ikafikia mahali masikio yetu hayawezi tena, masikio yana kipimo. Sasa wale walipigiwa ukelele, masikio yakavumilia, mwenye kutia vidole masikioni akatia, wakajikaza, lakini sauti imepita upeo wa masikio yao, sauti imepita nguvu za masikio za kusikia, wakafa wote kwa ukelele ule. Ukelele ulikuwa namna gani? Ikiwa huo ulikuwa ukelele uliowaua, je, hilo parapanda ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka makhsus lipigwe tufe, litakuwa na sauti namna gani? Bila shaka litakuwa na sauti ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ndio anayeijua, lakini ni kali na ni sauti ambayo sote tutamalizika. Sasa pale tunapokufa sote ndiyo kiyama tayari kusimama, kwa sababu baada ya hapo ni tufufuliwe sote, kila mmoja aelekee katika yale aliyoyachuma, kila mmoja aende akaone yale aliyoyafanya hapa duniani. Wa alaysa lilinsani illa ma saa wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu Aljazaa alawfa, kila mmoja aende akaone yale aliyoyafanya. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimzungumzia huyu malaika ambaye jukumu lake ni kupuliza parapanda, Israfil. Mtume katika hadithi ya al-Imamu Ahmad na al-Imamu Tirmidhi amepokewa akisema, kaifa an'amu, mimi nitaishi maisha mazuri vipi? Mimi nitafurahika vipi? Mimi nitakuwa na raha vipi? Wa sahibul qarni, na yule mwenye pembe, qad iltaqama alqarna, hakika ameiweka mdomoni pembe. Wa hana jabhatahu, na amepondoa kichwa chake bapa la uso. Wa asgha sam'a, na amepulika masikizi. Mata yu'mar, wakati gani ataamrishwa? Mtume amzungumzia Israfil, ameanza kwa kusema Israfil parapanda tayari ameshaliweka mdomoni, na Mtume hapa ameliita pembe, bimaana hilo parapanda liko katika muundo wa pembe, kwa sababu katika Qur'ani wanufikha fi sur yauma yunfakhu fi suri fatatuna afwaja, katika Qur'ani ni as-sur. Mtume amemuita sahibul qarn qad iltaqama al-qarn, mwenye pembe ameweka mdomoni pembe, ishara ya kwamba hilo parapanda liko katika muundo wa nini? Wa pembe. Sasa Mtume asema huyo malaika tayari parapanda ashaliweka mdomoni, wahana jabhatahu, na bapa lake la uso amelipindisha namna hii, yani amelishika hivi, kisha alafu kile kichwa kiko amekiinamisha, na baada ya kukiinamisha, wa asgha sam'a, sikio ameliweka kwa umakini, ametulia yuwasikiza. Mata yu'mar, wakati gani Mwenyezi Mungu atamwambia piga. Kwa hiyo Mtume ayazungumza hayo wakati huo, yeye Mtume yuko hai, kwamba huyu malaika yuko tuli, ametega sikio, asikia aambiwe puliza, alipulize lile parapanda. Mtume amezungumza miaka 1000 na miaka hiyo tayari ameshaliweka tayari. Kufikia sasa mambo itakuwa namna gani? Na ujue kwamba kuanzia wakati huo ameliweka tayari, kiasi cha kwamba Mtume amesema kaifa an'am, nitaishi na raha gani mimi? Nitafurahi vipi wakati yule ashaliweka mdomoni bado kupiga? Mimi napata muda gani wa kucheka? Mimi napata muda gani wa kufurahi? Mimi napata muda gani wa kuketi huku na raha huku sijui na utoa wapi muda huo, wakati Israfil ameshaweka parapanda na yuwasikiza wakati gani ataambiwa puliza apate kulipuliza. Qal fasami'a dhalika ashabu rasulillah, masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam wakamsikia akiyasema haya maneno. Yani Mtume anakosa raha, anakosa kuishi kwa furaha, kwa sababu huyu malaika ameshaliweka bado tayari kulipuliza, hakuna muda tena wa kufurahika, ni kufanya mema tu. Masahaba walipomsikia Mtume akisema hivi, fashaqqa alaihim, ikawa uzito juu yao. Yani haya maneno yakawapatia wakati mgumu. Yani mtu imekuwa sasa hata ukiona jambo la furaha wewe, ukiona nguo yauzwa, wajiambia sasa nainunua nikaivae wapi? Parapanda lataka kupigwa. Mkiwa na sherehe kama ni harusi, wajiambia sasa nafurahika harusi gani mimi? Parapanda lataka kupigwa. Ikawa sasa masahaba ni kama wako katika wakati mgumu, mtu hapati kufurahika kwa kuwa Mtume ameyasema maneno haya, ikawa uzito juu yao. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume akasema kuwaambia masahaba, qulu Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Semeni hasbunallahu wa ni'mal wakil, kwamba huyu malaika parapanda kweli amelishika, kweli uko makini, yuasikiza ni wakati gani ataambiwa kupuliza apulize, hiyo ni kweli. Lakini semeni hasbunallahu wa ni'mal wakil, atakayetukinga ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na neema ya kutegemewa ni yeye. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, inna saata kalhamil, qiyama ni kama mwanamke mjamzito, almutimmu tena almutimmi, tena aliyetimiza ule wakati wa kuzaa umefika. La yadri ahluha mata tafjauhum biwiladiha lailan au nahara, watu wake hawajui wakati gani atawapa habari za mazazi, wakati gani atawashtua uchungu umeanza, ni usiku ni mchana, hawajui watu wake. Wajua tu tayari huyu siku yoyote atazaa wakati wowote, lakini hawajui ni mchana ama ni usiku. Ndio kiyama. Kiyama ni sawa na mwanamke mjamzito ambaye ashafika kuzaa, wakati wowote kitasimama. Na ndio maana Israfil parapanda amelishika, wakati wowote atalivuvia, kwa sababu kiyama tayari. Ikiwa kuna mtu uketi na kujiambia bado bado bado, basi maneno hao ni mabaya sana. Wala shair mmoja amesema, waman yaqul inni saghirun asbiru hatta akhafa Allah hina akburu fa inna dhaka gharrahu iblisu wa qalbuhu muqaffalun matmusu la khaira fi man lam yatub saghira wa lam yakun bi'aibihi basira. Anasema ukimsikia mtu yasema inni saghir, mimi bado ni mdogo mdogo, miaka 18 20, bado mdogo. Asbiru, nitasubiri subiri, hatta akhafa Allah hina akburu, nitaanza kumwogopa Mungu, kuswali, kwenda msikitini nikiwa mkubwa, mimi bado mdogo. Anasema huyu bwana, fa inna dhaka gharrahu iblisu, mtu mwenye maneno kama hayo ameshadanganywa na Ibilisi. Wa qalbuhu muqaffalun matmusu, moyo wake ushapigwa kufuli, nuru ya Uislamu imeondoshwa. La khaira fi man lam yatub saghira, hana khairi mtu ambaye hatubia akiwa mdogo, hana khairi. Walam yakun biaibihi basira, wala hazitizami aibu zake akajirekebisha, bali kila kukiketi atizama aibu za wengine, alafu ndio yapata sababu ya kuendelea. Ati watu wanaambia mimi mwizi, angalia watu wanavyoiba kule, ili maana yake apate kuendelea kuiba vizuri. Kwa hiyo kila siku ajitengenezea sababu yaweza kuendelea. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia, wala taqumanna saa, kitasimama kiyama. Waqad nashara ar-rajulani thawbahuma bainahuma, watu wawili wameitawanya nguo baina yao. Fala yatabayaanihi wala yatwiyanihi, hawauziani hawaikunji. Kiyama kitasimama, maisha yaendelea kawaida kama hivi tulivyo tu sahihi, si kwamba kutakuwa na hivi tulivyo tu. Mtu amekwenda zake sokoni, inguo shilingi 1000, hebu ameiweka pale, yaiangalia. Kiyama kitasimama, watu wako katika kuuza na kununua vizuri, maisha endelea tu. Mtume asema wala taqumanna saa, kiyama kitasimama. Waqad insarafa ar-rajulu, mtu ameenda nyumbani, bilabani liqhatihi fala yat'amuhu, maziwa ya mnyama wake aliyemkama, aenda nyumbani mwenyewe akakae anwe, hayanwi. Kiyama kitasimama, yuko barabarani yatembea, arudi nyumbani vizuri kabisa, maisha kama kawaida. Kiyama kitasimama wakati huo. Mtume asema wala taqumanna saa, kiyama kitasimama. Wa huwa yulitu haudhahu fala yasqi fihi, mtu yatengeneza birika lake, kisima chake mwenyewe, akitengeneza kipandishe maji vizuri, kisima kina matatizo, mashine yanisumbua. Kiyama kitasimama, yuwatengeneza maji hayanwi. Wala taqumanna saa waqad rafa'a uklatahu, kiyama kitasimama, Mtu amepeleka tonge lake, ila fihi, alipeleka mdomoni, fala yat'amuha, hapati kulila. Sinia imewekwa iko nyumbani kwake mwenyewe, yapeleka chakula mdomoni, kiama kitasimama mdomoni akifiki. Parapanda lapigwa, watu wote wafa. Kwa hiyo parapanda likipigwa la kwanza, ndio kiama kimeanza, watu wote watakufa, na litapigwa na maisha yaendelea kawaida, hakuna tofauti. Wenye pesa wanazo, matajiri wapo, biashara zaendelea, maisha yako kawaida. Kiama chasimama wakati huo kwa kupigwa parapanda la kwanza. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Wassalamu alaykum wal afwa minkum.